Collins Odhiambo Guda. Wakati ambapo unasema miujiza imeisha, basi miujiza ipo. Wanamvinyo, mpira unatembea, ama ndicho ambacho alikiona pia. Kichwa kimeita! Ibrahim Joshua Mwakasaba amerudi na kuendelea alipoachia miaka nyuma, alikuwepo ndani ya sajili ya Tusker FC. Wanaongozwa na Eric Kapaito na Ibrahim Joshua Mwakasaba. Wapo mbele sasa, wana mvinyo, wanasema oh, hata mpunga huu wanaweza kausaga, wakakutengezea mvinyo papo hapo. Stephen Etiang Odima alinyanyua na kichwa kizuri kile. Nilipo habari Elijah Momanyi kuhusiana na kichwa ambacho ipo uzuri kwenye attacking yake Ibrahim Joshua Mwakasaba, na ndicho ambacho amekifanya moja kwa moja, kimeishia kwenye kamba. Cross yake Stephen Etiang ikampata Ibrahim Joshua Mwakasaba, mpira ukacheza mlingoti wa ndani ukatoka. Eric Ongiri akaona wacha nijiongeze, akauchukua akaondoka nao bwana. Anaambia mpira ushaingia bwana. Hapa ndo.
To me personally, I'm very happy because I've worked a lot, and I'm happy also for the chairman, for the board of Tusker, for CEO, for all the guys here who have welcomed me as I've never been welcomed in Africa. So I'm very happy for everybody in the club and especially for the players because they did a lot of good work with, how could I say, they follow me. They follow me and they follow instruction. They are very disciplined, and I'm very happy to work with them and so happy for them for the 3 points for them today.
What are we going to expect from Tusker, especially from this win? What is it going to give you as a coach and to your players?
To me, it's not because we have won that we are better today than on Saturday, because Saturday we did a very good game, and that's football. If we love football, it's because we never know the end. It's not like in the movie or other sports. So today, the second half, we have suffered, but we maintain, we keep the clean sheet. And on Saturday, the second half was better. So every game is changed, but we remain the same in terms of intention, in terms of playing as a unit and giving the best for the fans and the board. And after, what can we expect? I think that Gor Mahia is too far now. So in terms of title, winning the league, it's over. So I'm here to help the team to progress, for them to be able to compete in the cup, but also to win every game. Let's try to have the best position on ranking at the end.
Thank you, coach. All the best.
Thanks a lot.
Congratulations.
Thanks.
Coach, si matokeo mazuri ambayo ulikuwa unayatarajia, umeruhusu goli. Kitu gani ambacho hakijafanyika coach leo hii?
Kusema kweli, tume concede the same style of which we've been conceding on the previous games. But I believe today imekuwa much better than the other games.
Coach, kipindi cha pili umeonekana kuwa na uzuri fulani hivi, licha ya kuwa ulikuwa unajaribu kufika eneo la mpinzani. Unahisi mabadiliko ambayo uliyofanya ndio yameweza kuchangia hivyo, au ni kitu ambacho wachezaji uliwaeleza kwenye chumba cha kubadilisha mavazi? Maanake kipindi cha pili kumekuwa na utofauti mkubwa ukilinganisha na kipindi cha kwanza ambacho ulicheza.
Yeah, second half tume make changes na imekuwa poa sana in terms of going forward, cause ukiangalia walikuwa wameweka two block midfield na ilikuwa ina tu overwhelm sababu ilikuwa two against two saa zote, na most of our guys are not making that movement, of which imekuwa different sana. Second half tume make hizo movement, tume play, but matokeo imekuwa imego against us, which is for me it's okay because considering the boys vile wanacheza, I'm satisfied.
Shukran coach.